Lazima tupange mambo ya chakula na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo niliwaahidi kwa wakulima tutapunguza gharama ya kuzalisha chakula. Niliwaambia nitapunguza bei ya mbolea kutoka 7,000 nimefikisha 3,500. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Meru ya kwamba kuanzia wiki ijayo nitapunguza tena kutoka shilingi 3,500 itafika shilingi 2,500. Nyinyi mnanielewa? Na kuanzia Januari, nyinyi ambao ni wakulima, tutaweka pesa kama sio bilioni 10, bilioni 20 kwa AFC, ndio muweze kukopa pesa kwa riba ya chini, mtusaidie kuendesha kilimo, tuzalishe chakula, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Na lakini tumekubaliana ya kwamba kazi nne lazima zifanyike. Ya kwanza, tunataka watoto wetu wote wasome, si ndio? Na niliwaambia tutaajiri waalimu. Tumeajiri waalimu 35,000 Januari. Saa hizi mimi naendelea kuajiri walimu wengine 20,000. Kwa mwaka moja tunataka kuajiri walimu 55,000, ndio kila mtoto akienda shuleni apate nafasi ya kusoma. Tumekubaliana? Vile vile kwa mambo hiyo ya elimu, tumekubaliana ya kwamba mambo ya elimu vile vile, mambo ya bursary, mambo ya scholarship, tumesema watoto wetu wote wanaoenda kufanya TVET na wale wanaenda university, sasa tumebadilisha. Hatupatiani pesa kwa TVET, hatupatiani pesa kwa university, tunapatiana scholarship kwa mwanafunzi, ili kila mwanafunzi aende shule na pesa yake kwa mfuko. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nitasema hiyo, usiniharakishe sana, unajua sasa. Kwani umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi wewe? Si mimi niko area hapa ama namna gani? Hata ikileta shida si nitalala? Kwani ama na nikilala si mtanipanga vizuri? Mnajua sijabeba blanketi. Mtapanga hata hiyo? So mimi kwanza nataka niseme mambo ya elimu, tumeweka barabara mzuri. Jambo la pili, tumesema lazima tupange mambo ya chakula na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo niliwaahidi kwa wakulima tutapunguza gharama ya kuzalisha chakula. Niliwaambia nitapunguza bei ya mbolea kutoka 7,000 nimefikisha 3,500. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Meru ya kwamba kuanzia wiki ijayo nitapunguza tena kutoka shilingi 3,500 itafika shilingi 2,500. Nyinyi mnanielewa? Na kuanzia Januari, nyinyi ambao ni wakulima, tutaweka pesa kama sio bilioni 10, bilioni 20 kwa AFC, ndio muweze kukopa pesa kwa riba ya chini, mtusaidie kuendesha kilimo, tuzalishe chakula, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya.
Tukakataa mambo ya Uhuru Kenyatta. Sasa ameanza kusumbua huyu rais wetu. Tumukalie ngumu. Tumuikarire. Tumuikarire. Nĩ aigana marauga tumuikarire, tumuikarire? Mimi nataka, rais, nitoe shukurani kwa viongozi wetu hapa Meru. Huyu gavana wetu Kawira Mwangaza, huyu seneta wetu Kathuri Murungi na wabunge Rindikiri na wengine walisema hapa Meru hakuna maandamano na hakuna kitu ilifanyika. Na rais, tulimwambia hao watu ya pale, watu ya fujo, wakijaribu fujo Kenya, hapa Mount Kenya, hii ni pahali ya Mau Mau, wasilete hiyo maneno ya fujo hapa. Na tumemwambia yule Peter Munya aende Bondo, awache kulete maneno hapa. Wangapi wanasema aende Bondo? Wangapi wanasema aende Bondo? Huyu Peter Munya ndiye aliharibu mambo ya kahawa na majani chai. Kampuni ya KPCU alikuwa amejiandikisha ikakuwa yake wakiwa na yule Yatani, lakini tumetoa, tumerudishia wakulima. Na kwa hivyo tunamwambia Peter Munya, watu ya Mount Kenya hapana watu ya fujo. Hawa ni watu ya kutafuta mali na kulinda mali. Kama wewe Peter Munya unasikia uko na nguvu ya kuharibu mali, uende Kisumu na Bondo mkaharibu mali huko, hapana hapa Meru. Nĩguo andũ aitũ?
Nione kwa mkono wale watu wa maendeleo. Na mnasema hii maandamano tuzuie ama iendelee?
Nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi.
Aya,